Vipi mwanamichezo mwenzangu wa ASPORT, kwa jina naitwa Alpha Sports Midfield Kisheti. Tukiwa tupo ndani ya Chalinze, tunakuja kukujuza na kukuhabarisha habari zote za michezo ndani na nje ya nchi. Nipo na mwanamichezo mwenzangu. Bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa shehe.
Kwa majina
Jina ni Rodrick Patrick Bua almaarufu Njunju.
Njunju Khan.
Njunju kan daktari.
Bwana, kikosi cha timu ya taifa umeweza kukiona, baadhi ya wachezaji wameweza kuitwa, aliyakuwa wachezaji 11 kutoka nje, na maana wanacheza ligi tofauti na Tanzania, wameweza kuita timu ya taifa na wengine wa ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League. Ukiwa kama mwanamichezo mwenzangu, unazungumziaje?
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa siku nyingine, ni mara pili nafanya interview na wewe. Naona interview inaenda, maana leo wote wamenitafuta, maana yake content nazo, namshukuru Mungu. Kuhusu swala la timu yetu ya taifa, kwanza alhamdulillah, nimeona wachezaji wengi wameitwa kutoka nje, almost kama 10 mpaka 12 au 11 kama sijakosea. Nimeona wachezaji kutoka Uturuki wamekuja, Madogo Janja nimeona kaja yule ambaye yupo Uturuki anafanya kazi pamoja na Samatta kule, nimeona kaja. Wengine wapo hapa kwenye bara la Afrika ndani, wakina Msuva hapo kwa Waarabu hapo wamekuja watu wengi South Africa, watu wamekuja. Kwa hiyo of course nimeona wachezaji wamekutana pamoja, lakini swala la chemistry sijajua, ila wengi nimeona wapo. Sasa sijajua kwenye upande wa chemistry au sijajua kwenye upande wa plan ya mwalimu. Ila wachezaji wengi nimeona wameletwa, wengi wengi sana, ni wazuri na watu tunafahamu. Sasa sijajua kwenye upande wa chemistry ya baina ya mchezaji na mchezaji. Ila lakini najua mwalimu wetu ni fundi, ni mtaalamu wa hizi mambo, najua atapanga kikosi kizuri. Nao ndugu zetu wa Uganda tarehe 20 ngapi tunacheza nao, natumaini tutawafunga.
Tunakwenda kucheza na Uganda tarehe 24, ambapo huku tukiwa tumepoteza mchezo mmoja na tumesuruhu mchezo mmoja. Tuna alama moja. Uganda tumefungana alama, naye ana alama moja. Kiongozi wetu mwenye alama 6 Algeria, akifuatiwa na Niger ana alama 2. Ukiwa kama mwanamichezo mwenzangu, ukiwa kama Mtanzania mwenzetu, unawapa alama ngapi timu inaenda kucheza na Uganda, nikizungumzia Taifa Stars?
Kwanza kabla yote, anasema mkata kwao ni mtumwa. Lazima nimpe credit kubwa sana timu yangu ya taifa, Taifa Stars. Game yetu hiyo inayofuata na Uganda lazima tuwafunge, hata kama sio goli 3 goli 5, ila lazima tuwafunge hata moja, sababu mpira wa miguu bwana ni mchezo mmoja technical sana. Unaweza ukashinda goli moja ukapata alama 3. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba Uganda lazima nyumbani watakaa tu, iwe isiwe, lazima watakaa tu, lazima tuwafunge.
Ina maana wanataka alama 6 kupitia Uganda.
Uganda nampiga humo ndawei. Uganda ananipa 6. Yaani hiyo iko wazi kabisa she. Uganda wakina Ucho, ni hawa iko wazi she wangu. Tunapiga 6, tunachukua ndani 6, 3 na kule 3 inshallah she.
Bwana, msimamo unaweza kuona na top scorer wa Afrika, baadhi ya wachezaji kama nikizungumzia mchezaji kutoka Napoli Osimhen pamoja na Sadio Mane. Osimhen ana magoli 5, Sadio Mane ana magoli 4. Unawazungumziaje?
Bwana kiukweli hao wametuzidi. Wametuzidi kama yule striker wa Napoli kwenye ligi tu, kwenye ligi ile ya ana timu yake ya ambayo Serie A Italia kule ana goli 21, yeye ni kinara. Kwenye hii ligi yetu tena ya Afrika tena ana goli 5. Mtu kama huyo kwa utamwezea wapi? Lazima tumpe kongole kwa kweli. Kuja hapa chini Sadio Mane tumeona katoka Liverpool, kafanya vizuri sana. Ameenda kule kwa Jerumani anafanya vizuri sana. Kwa hiyo bwana hao kwa kweli hao wametuzidi. Wana haki ya kukaa pale juu. Wana haki ya kukaa pale juu, wana haki kwa kweli. Hizo goli 5 zenyewe na hisi tutaona mengi kwa sababu yule kwa kila game ya Napoli kule anapewa 70% ya kupata goli kwa kila mechi. Sasa kama unafahamu zetu wanasajili vizuri sana, hasa sisi wa Afrika hapa. Yaani goli nyingi mtabidi atapata kwa kweli.
Bwana, ligi yetu imetoa wachezaji 38 kwenda kwenye mataifa yao kuitumikia. Unazungumziaje ukuaji wa ligi yetu ya NBC Premier League?
Kaka, kama tukutana awali nikakwambia ligi yetu NBC ligi kubwa imekuwa kwa kishindo sana. Imekuwa vizuri sana. Kitendo cha ligi yetu NBC kutoa wachezaji wote hao idadi hiyo. Yaani kwanza kama anavyosemaga kwa kweli TFF kwa mara ya PTF nataja tena. Kongole kwenu, mmejitahidi. Kwa nimetoa alama kubwa sana. NBC mmetoa sehemu, mmepeleka sehemu. Inaonekana swala kwa viwanja vya nyumbani vile lilikuwa kilio kwa miaka yote. Tujitahidi kila timu angalau kwa kila timu iwe na kiwanja nyumbani, ndio mpira unavyokuwa. Timu ikishakuwa na timu yake ya pili ambayo ni timu B, wengi sana tunachukua wachezaji huku tunaleta pale, tofauti na timu ikiwa ina viwanja vya nyumbani wachezaji wanakosa sio kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani kwa TFF, jambo lao limeonekana ni kubwa, limefanyika. Nadhani unaona matunda kama haya.
Ukuaji wa ligi yetu umefanya Simba na Yanga kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali. Unazungumziaje?
Kwa hilo kweli mashabiki wa Simba na Yanga wana furaha sana. Warais wao ndo wao kwenye dunia hii. Maana kwanza kama yule Simba kumpiga mtu goli 7, Pale kwa Mkapa ni kawaida kumfunga kwa Mkapa, yaani kwa Mkapa toki mtu, lakini kumfunga mtu goli 7 tunaweza Simba anamfunga Coastal Union goli 7, tunaona hapo Coastal kazidiwa kila kitu, lakini kama kwenye klabu bingwa kumfunga mtu goli 7 kwa kweli ni jambo kubwa sana. Sisi wenyewe CAF hicho kitu wamekiona kwamba Simba ni timu kubwa. Pia tunaenda kwa wetu ndugu zetu wa Yanga shirikisho wamejitahidi na wao nyumbani, wametumia vizuri uwanja nyumbani, wamepata alama 3. Kwa hiyo tusubiri kwenye hatua ya robo finali, Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu inshallah.
Lakini Young Africa ana nafasi ambapo akiweza kumfunga TP Mazembe nyumbani kwake kwa ushindi wowote ule anaweza kuwa yupo juu moja kwa moja kwenye kundi lake, yeye ndo kinara katika kundi.
Ndio hivyo, akifanikiwa kufunga Mazembe pale ya itakuwa ni game ni away, si ndio? Itakuwa Kongo. Akifanikiwa kumfunga Mazembe anaweza akakaa juu. Akishakaa juu kwa mujibu ilivyo, unapewa mtu wa pili kwenye kundi lingine. Kwa hiyo tuombe Mungu, anaweza akapewa akiwa ya kwanza pale akapewa mtu wa pili kundi lingine. Tuone atasijui atapewa nani, kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Sijui atapewa nani kwa kweli. Ila tunachoomba kwamba ajitahidi apate angalau hata alama moja akiwa away. Tunachoomba Mungu akae juu apewe mtu nafasi ya pili. Simba ni kabla game moja na Raja kweli. Raja kama tunavyoona nyumbani tu ametuadhibu goli 3. Sasa sijajua kwa away itavyokuwa, sababu ni mpira miguu. Ile Simba akijitahidi angalau akipata hizo alama zake tuone inshallah, ila na atabiria kufika nusu timu moja kati ya hizo mbili.
Neno moja kwa timu yako ya taifa, tunakwenda kucheza tarehe 24 pamoja na Uganda nchini Misri.
Mimi kwanza neno moja kwa timu yangu ya taifa, neno kubwa sana kwenye upande wa benchi la ufundi. Nilikuwa naomba benchi la ufundi wachezaji na sisi washakutana, nasikia sijui hapo Misri kitu kama hicho, sina hakika sana.
Wote washaenea.
Washaenea. Basi sasa hizi kinachotakiwa kwanza ni kupeana, yani kupeana ile combination tunaita chemistry ya uwanjani. Mchezaji unavomtoa Uturuki kuja kucheza Bongo nafasi ya striker, hali ya kuwa midfielder yake anacheza timu labda ya Geita Gold huko, wanakuwa ni vigumu sana kumechi katika hiyo mechi ambayo anaweza kucheza. Kwa kikubwa nilikuwa naomba tu kocha wetu ajitahidi akae nao vizuri, wachezaji awalishe mentality, au ni mchezo mwepesi tu, wachezaji nao wawe na furaha. Alafu pia nimesikia kuna milioni 500 endapo tutafuzu kwenda kucheza AFCON. Kwa pia hiyo 500 ni hela nyingi, waiangalie kwa jicho la tatu. Inshallah Mungu atakuwa upande wao.
Bwana, nashukuru sana, nikutakie jioni njema.
Inshallah.